Ndio kaburi aliyoichimba John Maina mwenye umri wa miaka 26 kaichimbia mwanawe mwenye umri wa wiki 2 tu. Lakini mbona zawadi aliyopewa na Maulana wiki 2 zilizopita ikageuka na kuwa shubiri?
Kaniambia ati hata nikirudi asubuhi nikikupata hapo, kupiga yenye nitakupiga hata utashangaa. Na kwa tu mtu wa hasira haraka, akishikwa tu na hasira anaweza fanya tu kile ambacho anafikiria. Ananga ati ajicontrol.
Inasemekana palikuwa na mzozo wa kinyumbani kati yake na mkewe uliosababisha Miriam Nekesa, mama ya mtoto huyo, kutoroka.
Nitoka huko chini kukata nyasi ya ng'ombe, nikapata mtoto hapo kwa nyasi. Halafu nikaambia John, umeweka mtoto kwa nyasi? Ara wananiachia mtoto, mi siwezi kulinda huyu mtoto.
Sasi ya kijana na mtoto yake walikuja kwangu kwa boma kusema hey, huku nyumbani maneno kushanishinda, mtoto yangu anachimba kaburi, nataka kusika mtoto hai. Alafu nikashangaa, ndio nikapigia assistant chief simu. Assistant chief akasema tulieni tu hapa, mimi nakuja na polisi. Ndio wakakuja na polisi.
Mtoto huyo alinusurika kuzikwa baada ya mama ya John Maina kufahamu kilichokuwa kinaendelea na kuchukua hatua ya kuripoti kisa hicho. Lakini kulingana na baba ya mtoto, hafahamu ni kwa nini mkewe amekuwa akimhangaisha kwa kukosa kumtunza mwanawe. Lakini cha kustajabisha ni kwamba baba ya John amekuwa akimlaumu kwa kile anachosema kuwa mwanawe anahitaji usaidizi.
Mtu nimemlea kama ile nduma zile zinakupikananga. Hiyo nduma unajua huwezi piga na kiboko, unafanyanga tu hivi pole pole tu. Nimemlea mzuri sana. Nataka kushika mtoto. Mtoto huwezi hangaika venye umehangaika wewe upate mtoto ushike, hata kama ni wewe huwezi shika.
Kulingana na viongozi wa jamii, wawili hao wamevunja mila na itikadi za jamii hiyo. Polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha tukio hilo.